Mchezaji ambaye amekatiwa tamaa kwa muda mrefu kunako kikosi cha Young Africans, namzungumzia mchezaji Prince Mpumelelo Dube ameweza kurejesha matumaini kunako kikosi cha Young Africans dakika za jioni kabisa, matumaini ya kuona kwamba kuna kitu ambacho anaweza kukifanya katika michezo mitatu ambayo imesalia ya kundi kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, kufanikiwa kuchenga karata na kwenda hatua ya robo fainali. Huu ni Prince Dube ambaye amewafanya Yanga waweze kuondoka na alama moja akiwa ugenini mbele ya TP Mazembe dakika za jioni kabisa, kipindi ambacho watu wengi ambao walikuwa wamekata tamaa kuona Young Africans anapoteza tena mchezo wa tatu mfululizo kunako ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kikubwa zaidi dakika ambazo TP Mazembe wao wenyewe walikuwa wameamini kwamba tayari wameumaliza mchezo na alama tatu zinasalia kwa nyumbani, ndipo ambapo mwanamfalme kupitia jitihada zake binafsi akaweza kufanya ubao usome 1-1 na kila mmoja akaweza kuondoka na alama 1-1 kwa upande wao, TP Mazembe pamoja na Young Africans. Licha ya kwamba ukitazama msimamo wa kundi bado Yanga anashika mkia akiwa pale na alama moja, huku TP Mazembe akiwa wa pili kutoka mwisho akiwa na alama zake mbili. Nafasi ya tatu inashikwa na MC Alger pale akiwa na alama zao tatu, lakini pia kwa upande wa Al Hilal Omdurman kutoka Sudani wana alama zao sita, ambao wao yeye Al Hilal pamoja na MC Alger wana michezo miwili ambao wamecheza hadi hivi sasa, hivyo wana mchezo mmoja ambao unasubiriwa kwenda kuona nini hasa watakifanya. Ni mbunge ambayo itachezwa hapo baadaye kuona namna gani wataenda kuzichanga karata zao Al Hilal Omdurman pamoja na MC Alger, ili kuona pia namna ambavyo kundi litaendelea kuwa urahisi pamoja na ugumu wa kundi utaenda pia kuchagizwa na matokeo ambayo yataenda kucheza. Lakini matumaini yameweza kufufuka hasa kwa Yanga mara baada ya kuweza kupata alama moja wakiwa ugenini. Unaitazamaje Yanga, lakini performance ya dakika 90 ambazo umezishuhudia, umeona ni dakika 90 za aina gani? Yanga wanaweza kufanya lolote wakiwa nyumbani tena na michezo mitatu iliyosalia, chochote kinaweza kutokea ili kwenda hatua inayofuata, tujuze. Lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.